Crazy Rocket now available on PMBet.
Nyerere. Familia imemtolea upanga kidogo. Hii category tunayokwenda sasa hivi
Yeah. Uh-huh. Tell me about it.
ilivyotangazwa na majina yake yalivyotangazwa kwamba hii ni category ya best male, I say TMA wamepitia mambo magumu sana, kwa sababu hii category kuna msanii kama Rayvanny alikesha siku 7 anawachamba tu TMA.
Mm. Uh-huh. We.
Hapo ni baada ya ile swimming pool aliyoenda kuitengeneza kule Mvunjini.
Yaani unajua mimi kwa upande wangu lakini naweza pia nikasimama na Rayvanny kwa sababu za mama Kizimkazi. Rayvanny anapanda pale, unajua anaenda kuperform huku anawaza TMA. Kwa hiyo Rayvanny alipandisha geti.
Geti.
Kwa sababu ile seti yeye ameact kama mlinzi.
Eh.
Kwa hiyo kapandisha geti jukwaani, alafu kama ndo mlinzi anatokea hivi ili mama aone kama kile ni kitu gani. Sasa wakati geti limepanda, kumbe muda wa protocol wa mama kuwepo pale uwanjani ulikuwa umeisha. Kwa hiyo bwana Rayvanny anatokeza, anaona gari la mama lile.
Omi, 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 Omi. Ishia hapo hapo. But that's called creativity.
Lakini big up kwa Rayvanny, mimi naamini mwakani kwenye TMA atakuwepo kwenye hii category ya best male.
Mm.
Kwa sasa hivi tuwaachie hawa tunaoenda kuwaona sasa hivi.
Na wanaowania tuzo hii ni.
Okay. Now, may I call upon Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, kwa ajili ya kupresent award.
Karibu mheshimiwa.
Habari za jioni.
Nzuri.
Tuzo ya moto kweli kweli. Best Male Bongo Flava Singer of the Year, and the winner is Marioo.
Toto Ba.
Mheshimiwa, si ulisema lakini ni amapiano.
Marioo,
Ana best male Bongo Flava amapiano.
cheki Marioo mwenyewe anavyokuja bwana. Mheshimiwa, umemwona Marioo? Unaweza ukasema nyoka. Yaani Marioo umeanza muziki juzi tu, wapambe yote. Jamani, huyu sio mpambe, huyu ni producer Aba.
Kwa tuzo kwa sababu ni motivation. Kwanza shikamoo na wakubwa zangu, naamini kwamba wengi ni wakubwa kuliko mimi ndani. Nashukuru kwa hii tuzo kwa sababu inaenda kuwa kama chachu ya kuwasha moto zaidi. Nakumbuka msimu uliopita nilikosa hii tuzo. Siendelee kusema kwamba nilistahili, lakini nashukuru mwaka huu nimeupata. Kwa hiyo Zombi, unaweza ukajua ni kwa namna gani tutaenda kuwasha moto upya, au sio? Kwa hiyo nashukuru sana, na hii tuzo na dedicate kwa my beautiful daughter Princess Amara. For the first time amekuja na baraka. Naamini kuna vitu vingi vizuri vinaenda kutokea, na naona kwamba mwakani unaenda kuwa mwaka mzuri sana kwa upande wangu na management nzima ya Bad Nation, kwa sababu mwaka huu tutaachia album na naamini itakuwa ni album ambayo itaenda kuvunja rekodi kwa sababu itatoa hit song nyingi zaidi na zitaenda kufanya vizuri mwisho wa mwaka huu na mwakani pia. So bado tupo sana hapa mwakani na miaka inaendelea. Nashukuru sana.
So a quick translation to you.